Kama unavyomuona bwana Ringo Macintosh hapa akiwa na bwana Zunde. Bwana harusi tunasikia na tumbo la kuhara. Bwana harusi tena alikuwa anafanya nini?
Pesa bwana harusi
Tena alikuwa anafanya nini bwana harusi?
Wewe kama rafiki wa karibu.
Mimi kama rafiki ndio naweza kuzungumza, lakini pia nataka kwanza nishuhudie yale ya ndani. Zamani muda umeenda, tumechelewa kwa sababu
Pengine kutokana na hiki kinachoendelea siku ya leo, unamwambiaje rafiki yako kipenzi?
Rafiki yangu napenda sana na hii ni siku yake muhimu.
Tunaenda bwana.
Maelezo rasmi kabisa hawezi
Ongea mwenyekiti.
Unaizungumziaje kwanza siku hii ya leo?
Leo naona aibu jamani.
Kwa nini unaona aibu? Kwa nini unaona aibu? Yapendeza. Siku muhimu sana kwa wewe wako. Nini ambacho unakifikiria kwenye kichwa chako sasa hivi kuelekea kwenye siku yako?
Ya, leo naona aibu sana.
Kwa nini linauma? Sababu ya bwana harusi kuona hiyo.
Mimi nimeokoka kama mnavyojua, kwa hiyo nikija kwenye eneo la Mungu kama hili, kwa akili yuko kwa Mungu zaidi.
Kama tunavyomuona akiwa na bwana Zunde aka Tini White. Mambo yakiwa ni mengi kama unavyoona, waandishi na sisi hatupo nyuma. Naam. Bwana amerudi bwana Ringo bwana, baada ya kuwa na presha na tumbo la kuhara, mwisho wa siku ameamua kufanya maamuzi ya kuja na kufunga ndoa. Hii si tufahamu ni ya nini, tutafanya naye exclusive interview baadaye na kuweza kujua hii yote ilitokana na nini na kipi kilitokea nyuma ya
Hallelujah. Amen. Ule msafara wa bwana harusi umesimama hapo hapo mlipo. Naomba tafadhali pale mlangoni tuweke njia, mabinti wote tulioko ndani tunaweza kwenda kuongeza nguvu pale mlangoni kuwapigia.
Kanisa, tusimame tufungue ibada hii kwa maombi. Kama upo ibadani, tafadhali tusimame tuweze kufungua kwa maombi. Na wapiga picha wote tutasimama chini ya madhabahu hiyo tunapopata picha zetu. Simama tu hapo chini.